Kwa kila mmoja wetu kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kwa kumfikisha siku hii ya leo, kama ni siku ya Idi, siku ya Ijumaa, na akamwafikisha kuiswali swala hii ya Ijumaa. Kuna wengi walio kama sisi kimaumbile, lakini muda huu wanatusubiri huko nje, wala hawana dharura yote kwamba labda walikuwa ni wanawake na wakapata haidhi au haikuwa ni lazima kwao kuhudhuria, wala hawajazaa hadi sasa, bali wako kama sisi, lakini wamesahau leo ni siku gani, kwamba wao na wanyama au wadudu, wanyama wamekuwa ni bora kuliko wao, au ndege wamekuwa ni bora kuliko wao, kwa sababu ndege ima hata wadudu siku ya leo huwa wanaitambua na huwa wanatahadhari kwamba isije ikawa leo ni siku ya Kiyama, kwa sababu Kiyama kitasimama siku ya Ijumaa. Lakini sisi ambao Allahu Subhanahu wa Ta'ala katutofautisha na hao ndege mawadudu, na tukaweza kujitambua tukaja hapa msikitini kutekeleza wajibu huu, sote tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Watukufu Islam, leo kwa sababu ya dharura nina machache ya kusema. Nadhani yote yatakuwemo ndani ya robo saa kama itafika hivyo, na nitakuwa nina vitu vitatu. Kimoja ndicho ambacho tutakihusisha na vile viwili tutamalizia. Watukufu Islam, aya tuliyoanzia, Allahu subhanahu wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, fa amma al-yatima fala taqhar. Allahu subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ikizingatiwa kwamba yeye alikuwa ni yatima, anampa amri. Amri hii ni ya kwetu pia. Fa amma alyatima fala takhar, ama mtoto yatima usimwonee. Wa amma saila, ama mwenye kuuliza, ima hata yule mwenye kuomba, fala tanhar, usimtolee maneno makali, kwa maana ukamkaripia, ukamrejesha kwa nguvu, ukamvunja moyo, ukampa huzuni. Leo hii tunakusudia ndani ya muda huu mchache mno kuzungumzia thamani ya kumlea mtoto yatima na thamani ya kumlea mtoto wa kike, bali hata kumtukuza mtu mzima mwanamke. Watukufu Islamu, njia za kuenda peponi ni nyingi. Njia kuu ya hizo ni kutafuta ilmu kwa ikhlasi na kwa malengo mema, lakini njia ndogo ndogo ambazo mtu humfikisha peponi ziko nyingi, lakini hapana budi zikaungane na njia kuu ambayo haijapinda, imeongoza moja kwa moja. Lakini sababu zitakazomfanya mtu aende peponi kupitia njia ndogo ndogo nyingine ni nyingi. Mojawapo ni kumlea mtoto yatima, na ili azingatiwe mtu ni yatima awe amefiliwa na baba sahihi wa kindoa, na iwe hajafikilia balighe. Akifikilia balighe haitwi tena yatima, bali kama ni maskini atazingatiwa kwamba ni maskini au miskina. Sasa kuna nini ndugu zanguni katika imani juu ya kumlea mtoto yatima? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ana Wa kafilul yatim, mimi na mtu atakayemlea mtoto yatima, fil jannati hakadha. Angalia vidole viwili, anasema peponi tutakuwa kama hivi. Wafaraja baina asabihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatenganisha vidole vyake. Sallu ala nabii. Lau ndugu zanguni, tungelikuwa tunajua hasa kwamba kumbe kumlea mtoto yatima ndiyo kwenda peponi, leo hii isingelikuwa rahisi mayatima wetu kuwasajili popote, kwa sababu akifa mmoja zaidi ya 11 wapo, tungewalea sisi wenyewe na tukawafanyia mazuri. Lakini tukisema kumlea mtoto yatima sio kumlisha akakuwa miguu tu akawa mrefu. Unampa haki zake zote kama ni mtoto, kama wewe ni baba mbadala, mpaka anamjua Mungu vizuri, anashikamana na ibada, anafikiria baleghe hali ya kuwa keshajielewa kidini. Basi wewe kama ni Muislamu, wewe na Mtume sallallahu alaihi wasallama mutakuwa muko kama hivi. Sallu ala nabii. Tumefahamiana eh? Akaashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam bisababati, kwa kidole hichi cha sababa, walwusta, na cha kati na kati, wa faraja baina asabihima, na akatenganisha kati ya vidole viwili hivyo. Lakini si hivyo tu, akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallama, kafilul yatimi, mtu mwenye kumlea kwa malezi mema mtoto yatima, lahu, wa kwake yeye mwenyewe, kwa maana yuko karibu na yeye kinasabu, ima yeye ni babu akamlea mtoto yule yatima mjukuu wake, ima yeye ni mama akamlea mwenyewe mtoto yule, ima akalelewa na bibi, ima akalelewa na mtu wake wa karibu kifamili. Kafilul yatimi lahu, mtu mwenye kumlea mtoto yatima wa kwake yeye, kwa maana ni akarabu yake, kinasabu zinagusana, nasabu zinakutana, au ghairihi, au yatima yule ni wa mwenzake, hata hana nasabu, kenda kamuomba mahali tu amlee, sawa kwa kujenga mabanda maalumu kwa ajili ya kuwalelea hao mayatima, au kenda kamchukua binafsi akamleta nyumbani hasa. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ana wahuwa, mimi na yeye, fil jannati kahakadha, peponi tutakuwa tuko kama hivi. Vile vile akaashiria vidole viwili, assababa walwusta. Kwa hiyo watukufu wa Islam, hizi ni fadhila kubwa sana. Mwenzetu anapofariki, basi ni vyema wale watoto tukawadhamini. Akitokezea mdhamini mwingine mkuu sawa, lakini tukagawana kwa udhamini maalumu wa kumlea. Sio unamchukua mtoto watu yatima unamrejesha kwao keshazaa ujari, au unamrejesha kwao keshaharibika. Uwe una sifa ya malezi, si kwamba kila mtu ana haki ya kumlea mtoto. Hapa tupajue, hata wawe ni mia, lakini mtu yeye mwenyewe ni tariku swala, yeye mwenyewe ni mzinifu, yeye mwenyewe ni mwendaji uchi, yeye mwenyewe hataki kusoma, anakwenda kumlea vipi huyu? Anakwenda kumuua. Lengo sio kumlea akawa mkubwa tu, kumlea malezi kama mtoto wako inavyostahiki na inavyowajibu, umlee hivyo, kwa maana sio kila mtu ana haki ya kupewa mtoto yatima kwenda kumlea. Hili lifahamike, kuna fadhila, lakini angalia ni nani unampa mtoto wako, ana tabia gani? Tumefahamiana jamani? Hili ni jambo la kuzingatiwa, sio kaja mtu tu yeye mwenyewe mzinifu, kutwa yuko hoteli, ndio unampa mtoto amlee, yeye mwenyewe hakai, hawezi kumshughulikia, mjinga kupitiliza, hana analolijua, huyu hapewi huyu mtoto yatima, hata awe ni tajiri hapewi, kwa Kwa sababu anakwenda kumuua, anakwenda kumpa fikra ya kidunia kinyume na fikra ya akhira. Hatoweza kumtambulisha Mola wake ni nani, mtume wake ni nani. Lakini huenda ikawa wewe mpaka hivi sasa hujamlea mtoto yatima, usije ukavunjika moyo. Huenda ikawa miongoni mwetu hatujawalea watoto yatima mpaka akafikiria baleghe wakawa na akili zao. Na sisi tunayo nafasi. Ikiwa wewe unao watoto wa kike wawili na kuendelea, walee malezi mazuri, thamani yake ni sawasawa na kumlea mtoto yatima. Tunaendea mwisho hapo kwenye lile la kwanza ambalo ndio litakuwa kubwa. Lile la pili na la tatu ni taarifa tu. Ikiwa mpaka muda huu hujapata nafasi ya kumlea mtoto yatima, usije ukavunjika moyo. Ikiwa unao watoto wawili wa kike na zaidi ya wawili, walee kwa malezi mema ya kisheria ili wafike pa kuolewa wakiwa ni bikra kwa jitihada yako. Mtume anasemaje juu ya hilo? Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man ala jariyataini, mtu atakayewalea watoto wa kike wawili, hatta tablugha, mpaka wakafikilia utu uzima, wakafikilia balighe wa haidhi, yani weshakuwa wamepata haidhi watu wazima, lakini kawalea kwenye maadili mazuri, hajawadhulumu kwa namna yoyote ya dhulma itokayo kwa mzazi kwenda kwa mzee, haki zote stahiki tayari kawapa. Mtu huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ana wahuwa, mimi na mtu kama huyu, fil jannati hakadha, peponi tutakuwa kama hivi. Walamma aswabiahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa riwaya nyingine, walamma aswabiahu, akabana vidole vyake viwili hivi. Kwa hiyo miongoni mwa neema ndugu zanguni katika imani ni mtu kupata mtoto, kupata watoto ni mtihani, lakini upande wa kwanza ni neema, na upande wa pili au ndio wa kwanza pia ni neema, ni mtihani. Mtoto ni mtihani, mtoto ni neema. Lakini kama utapata watoto wa kike usiwachukie, tutamalizia kuna faida gani? Furahi nyumbani mwako kuwemo watoto wa kike wawili na zaidi. Chukia kama pakuchukia kuzaliwa madumedume tu, ikawa Mungu hajakuchanganyia. Usifurahie, hatusemi uchukie kwamba uwaue. Usifurahie uone Mungu bado hajanipa neema, lakini neema hasa, kheri hasa ni Mungu kukuruzuki na watoto wa kike. Sasa imethibiti hadithi vile vile kwamba ma min muslimin, hapana muislamu yoyote, kanat lahu ibnatani, atakayekuwa ana watoto wawili wa kike, fayuhsinu ilaihima, akawafanyia mazuri watoto wawili hao, ma sahibatahu au sahibahuma, muda wa kuwa wao wamemshikilia baba yao au yeye kawashikilia wao, kwamba kawathamini au wao wamemthamini wao, illa adkhalatahu aljanna, isipokuwa wale watoto wawili wa kike na zaidi ndio watakaomuingiza peponi. Sallu ala nabii. Ndugu zanguni katika imani, tutaingizwa peponi sisi na watoto wa kike. Tutaingizwa peponi na nani? Kwamba ndiyo sababu. Na ukikosa hilo, una watoto wa kike wasiwe sababu ya kukuingiza peponi, maana yake hujawafanyia haki, watakupeleka wapi? Motoni.
Kwa hiyo ukiwa na watoto wa kike kuanzia wawili, walee vizuri, washike vizuri kimalezi, wathamini. Akitaka pesa ya nini unampa, akitaka nyingine ya nini yani uko nao vizuri, unawalea, hukuwafanya kama wakuogope wewe labda nguruwe au mbwa kichaa. Uko karibu nao, wao wamekushika haja zao zote kwa baba, na wao unajua mimi ndiye baba, unawapa huduma zote stahiki. Basi wewe kama ni Muislamu, iwe baba iwe mama, ushaingia peponi, weshakuingiza peponi. Tena tukimalizia kipengele hiki, hawa watoto wawili wa kike hawa, tukirudi kwenye swali la kuwalea, wawe ni wa kwako umewazaa mwenyewe au ni wa kwako kwa upande wa kifamili wanakuhusu, au umewachukua mbali, lakini ukawa unawalea kwa malezi mema, basi watakuingiza peponi. Tumalizie visa viwili vilivyopacha. Mama Aisha radhiyallahu anha siku moja anasema alikuwa kakaa nyumbani, mara akapiga hodi mwanamke mmoja maskini, amechukua watoto wawili wa kike, amekwenda kuomba. Mama Aisha akawa hana chochote isipokuwa kokwa moja ya tende. Akakumbuka kwamba wasia wa Mtume kamwambia asidharau wema na ustiri uso wake kutokana na moto, ingawa kwa kutoa upande wa kokwa ya tende, akawa na kokwa moja ya tende, akampa yule mama mwenye watoto wawili, akaipasua kati, kila mmoja akampa mmoja, halafu akaenda zake. Mama Aisha akamwangalia. Si muda mrefu Mtume kaingia. Mama Aisha akamsimulia lile tukio. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, manebtulia biha ulai lbanati, au kwa riwaya nyingine manebtulia bihadhihi lbanati, mtu atakayepewa mtihani kwa hawa watoto wa kike, fasabara, akastahamilia mtihani huu, kwa sababu mtoto mwanamke siyo sawa na mwanamme, akastahamilia, kunna lahu sitran, watakuwa watoto wale wa kike ndiyo kiziwizi kutokana na moto. Sallu ala nabi. Kwa sababu watoto wa kike tusione hivi sasa, lakini kawaida yao ni kukaa nyumbani kumsubiri baba akilete. Huwezi ukampa udereva mtoto wa kike, tumefahamiana, au konda. Wako madereva tulikuwa tukiwaona kule Malawi, konda wanawake. Sasa hapa ameshamkuta konda, gari za paje, konda mwanamke, naona kazi. Lakini na madereva tuna wengi hapa sasa, lakini ni kinyume cha ubora. Hata kama kuna shida, ni kinyume cha ubora konda kuwa mwanamke au dereva mwanamke. Tunajua udhaifu wa mwanamke popote alipo, ana skani yake ile, kama atakiona kijusi tu kimwingie hapa hapa, atashughulikia nini? Atasahau kuwa kashika nini skani, na atapiga kelele, kijusi kinashuka huku. Lakini mwanamume atapiga breki lisilobudi, hata kama pengine nyoka anamla, lakini atasimama kwa utaratibu. Lakini si mwanamke, atapiga kelele zile zile za kike na ataiacha nini skani. Nimeshamwona mzungu kampiga paka, kaacha skani, kakamata kichwa. Umefahamiana? Kakamata nini? Kichwa. Ingelikuwa mtu je? Ndio kabisa kwamba mwanamke ni mwanamke tu. Sasa alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezwa lile tukio, akamwambia mwenye kupewa mtihani kwa hawa watoto wa kike akastahimilia, basi hao itakuwa ndio hifadhi yake kutokana na nini? Na moto. Sallu ala nabi. Je, kuna mwanamume alipotajwa mtoto wa kiume hajatajwa kwa kukusababishia wewe kheri ya moja kwa moja? Lakini kuna na tukio la pili, alikuja mwanamke mmoja vile vile ana watoto wawili, lakini maskini, hakwenda kwa maksudi yeye kuomba. Mama Aisha akawa na kokwa tatu za tende, akampa mama mzazi. Mama mzazi kila ile kokwa moja akampa yule mtoto mmoja wa kike.
Yeye akabakia na moja, lakini baadaye wamemaliza, ikawa naitaka ile moja, akaipasua akawapa upande mmoja mmoja, alafu akaenda zake. Halafu Mama Aisha akastaajabu sana kutokana na hali ile, kwamba yeye hakula naye maskini, tende zile za nchi tatu hizo, sio vile vikokwa vidumasi. Tumefahamiana? Mtume alipokuja akahadithiwa akasema, kad wajabat laha aljanna, ishawajibika mwanamke huyo kwa kuwahurumia hao watoto wa kike nini pepo. Sasa ndugu zanguni katika imani, njia za pepo ziko nyingi, ni kama hiyo tulioeleza, kumlea mtoto yatima, lakini hata kuwalea wale wa kwako watoto wawili wa kike na zaidi, au hata wa kwa mwenzako, na hata yule yatima iwe ni wa karibu yako au hamna nasabu, umemchukua tu, kuna kheri. Na huenda ikawa umewakosa hao, basi walee vizuri watoto wa kike, kwa sababu unapokuwa na watoto wa kike una mtihani mkubwa tu. Kuna mtu mmoja nilimkutia Ramadhani moja kama miaka 20 nyuma, katulizana, jua linazama, linataka kuzama saa 11:30. Vipi, mbona uko hapa? Hapa bana, nazi sina, lakini zile pale kwenye mnazi, lakini ndo sina. Mungu kanipa watoto wa kike hawawezi kwenda kupanda. Mwenyewe anasema kwa unyonge, ingelikuwa ndo wa kiume ingelikuwa weshapanda. Nikamwambia furahi kwa hao hao wa kike, kwa sababu watoto wa kike wanavuta riziki sana kuliko wa kiume. Kwa japo kama utaona tofauti, lakini watoto wa kike wanaleta riziki sana kwako wewe kuliko wa kiume. Maana usije ukafikiria ndo wewe labda kwa miguvu yako ndo kila siku utawashibisha watoto wako asubuhi, mchana, jioni. Hainawezekana. Kupitia vile vidogodogo vile, na wale dhaifu wasioleta chochote, wale wana riski. Mungu anazichunga chunga zinapita kwako, ndo wewe unapata. Tumefahamiana? Hujahi kuona wewe ulipokuwa huna watoto ilikuwa nyumbani mwako hamuji kibakuli wala chochote, hamkumbuki hivyo? Lakini ulipooa kukaza mabadiliko, ulipopata kitoto kimoja kukaza kunini mabadiliko. Kwa hiyo wale watoto ndo wanaotusababisha sisi kupata nini? Kupata riziki. Tuwalee kwa malezi bora, inshallah tutakuwa tumepata sababu ya kwenda peponi na tutaingia biidhnillah. Ili tujue thamani ya kumlea yatima, lakini na hata kumlea mtoto wa kike, bali hata wale watu wazima wazima wale hasa wasio waume, kuwakirimu, kuwa karibu nao, basi ndani yake mwana kheri kubwa. Na tumalizie lile la pili na la tatu. Jambo la pili tunalolisema nalo linasababisha mtu kupata pepo ni kutengeneza njia. Tumefahamiana jamani? Kutengeneza njia. Kuna kitu kinaudhi, imatatul adha ani tariqi, iwe ni kisiki, iwe limekaa vibaya, iwe ni shimo lina maji, ukalijaza mawe, ukalijaza fusi. Ni njia za kuendea peponi hizi, na tusidharau, na ni sehemu ya imani. Tumefahamiana jamani? Ibn Umar anasema mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallama anayeondosha kitu chenye kuudhi njiani akakitengeneza kikawa vizuri, kama cha kuondosha akaondosha, cha kuweka sawa akaweka sawa, huandikiwa jema moja. Na anasema mtu mwenye kuandikiwa jema moja ataingia peponi. Hatutaki pepo jamani? Basi tuzidishi, hatusemi hatutengenezi. Mimi leo nimetaka kurudi, nimetoka huko nikaona huku labda kuna usalama, nitakata huko. Nilipofika pale shule pa Sheikh Omari, hapa pitiki. Nikarudi nikasema nikate kwa Mizimiani, na hapo nikaenda kwa tabu tabu, nikakuta vizingiti, nikatumia nguvu nyingi, nimeshuka na burura ipite ile kile chombo peke yake, nimechoka kifua kimepita, lakini ikawa mipira isharoa madimbu ya maji humo. Lakini kufika hapo, huu sasa mlima kuna mawili, Naweza nikapanda kwa kasi nikasalimika, na nikapanda kidogo kidogo, mipira imeroa, nitaanguka, nitaumia. Kwa hiyo hapa ninakimbiliza chombo changu mmekiacha njiani, kama ngakipo, maana wizi hivi sasa njiani wa njiani, tumefahamiana, kwa sababu ya kuogopea tahadhar kabla al-athar, kuja kujilazimisha halafu nikaanguka. Vespa haina dogo, tumefahamiana eh? Kwa sababu ikianguka basi unaumia tu, hakuna bahati nasibu. Kwa hiyo nakusudia kwamba nyinyi ndio mnaopita hiyo njia. Kheri jamani, tuitengeneze. Ukijitolea, japo wewe huna gari, umegonga mawe yamebakia, ni pesa, lakini fanya maarifa yafike, ile nini iko hali ngumu. Au mnasema nyinyi ndio mnaopita sana? Mimi huko nimeona siwezi kupita na kwa huko ni mtihani, lakini hali ni hiyo kwamba mtu ameonekana mtu mmoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatulia kwenye pepo kwa sababu ya tawi la mti lililokuwa linakera tu njiani, akaliondosha. Unaonaje wewe ukafukia shimo moja maji yakasogea kwengine? Au unaonaje wewe una nafasi ukaweka sawa, watu wanapita vizuri, una sababu ya pepo. Mambo kama haya ndio wenzetu ambayo wameingilia peponi.